Alikiba.
Thank you so much.
Alikiba, ujue wewe watu hawatalizika bila kusikia hiyo.
Wacha nije nizungumze kitu hapa kiusiku.
Ajo ajo. Ehe. Karibu sana.
Kwa kweli loyalty ni kitu cha kuvutia sana kinachompa hope kila mtu. Nikitaka nizungumzie tu kwa nini najisikia raha kuwa Simba leo.
Sema baba, sema.
Yaani kila mtu ni loyal. Unajua moyo unakwenda sehemu ambayo
Nataka.
unakuwa appreciated.
Swadakta.
It's very true. Na mmekuwa mkifanya event zenu na kutengeneza historia. Hicho ni kitu ambacho kinamvutia kila mtu. I hope, sio tu kuhope, na uhakika siku ya Simba Day sio, ningependa sana wananchi wasipate tabu. Wenye nchi, mashabiki loyal wasipate tabu. Mama, tufanyie mpango pale tuweze kupata ulinzi. Najua hili liko ndani yako. Watu wasiumie, watu waje kuangalia burudani na waondoke wakiwa nyoyo zao zimefurahika. Hatutaki mtu kuumia. Watu wapate burudani ya mpira, watu wa enjoy. Najua Simba ni loyal as a family siku zote. Ilikuwa nikisikia wivu sana kwa kweli. Lakini kiukweli asanteni kwa kunikaribisha, na kadi nimeipokea mikono miwili, jezi kama mnavyoona. Mimi ni mwana sports, mimi ni mwanamuziki. Asanteni kwa kunipokea. Makings wawili watakuwepo hiyo siku ya siku. Thank you so much.
Mfalme aongei sana. Hujatupa yo.
Chama. Ile pale.
Jezi ni ile.
Picha nzuri sasa. Yes, DJ. Kikiba, watu wanasema hawajasikia yeah. Papa.
Eh.
Yeah.
Eh?
Hiyo maana yake ni slogan ya kwamba okay, ndio.
Ndio.
Unyama. Ndio maana yake. So thank you kama mnaipenda. Asante sana.
Ni mchuzi, nyanya juu.
Unafanyaga Hizo utopolo. Okay, nisikilize basi kaka. Haina haja ya kumwaminisha kila mtu. Unajua mapenzi huwa yanaanzia moyoni. That's why ni request card ya Simba. Mimi sijawahi kuwa na kadi ya timu ya
Uto.
sijawahi kuwa na kadi ya timu ya utopolo. Sawa? Sawa. Lakini leo kama mlivyoona nimekabidhiwa moja kwa moja. Alafu mimi ni mfanyabiashara. Lakini mfanyabiashara huwezi zungumza vitu kama hivi ninavyozungumza sasa hivi proudly kabisa kwamba najivunia kuwa na kadi ya Simba. Sijui unanielewa kakangu. Lakini katika swala lingine ulioniuliza la mwanzo, kuna maswali mawili umeniuliza hapo.
Wivu wa namna gani ulikuwa ukiuona?
Wivu wa namna gani? Yeah, thank you. Tunaona hakuna mtu asiyejua kwamba shabiki wa timu fulani lazima awe na wivu na Simba. Hiyo iko wazi. Kwanza kabisa, timu inatakiwa ina mikakati, iwe na ulinzi, iwe na ushangiliaji. Timu inatakiwa ina burudani, iwe na mapenzi, iwe na mafanzi. Sijui naeleweka? Kwa kila upande naogeuka, kiukweli mimi nawakuta Simba. Hata nikija uwanjani mimi nawakuta Simba. Hata ukija kitaifa basi nawakuta Simba. Hadi kimataifa basi nawakuta Simba. So vitu kama hivyo vinanivutia. Kwa sina sababu na wala huna sababu ya kunishuku wala kuniuliza maswali mengi. Usije ukafanya watu wengine wakawa wanaona tabu kuingia Simba, wakati ni rahisi sana ukijiangalia tu Wanaweza wakajikuta wako na wana Simba around. So mimi niko hapa na kitu ambacho naweza kusema Simba, mtanishukuru, mtanikumbuka hata kama nimekufa.
Mungu akuweke milele mdogo wangu.
Amin, amin. Kitu nilichokifanya, CEO alikuja akasikiza mziki. Kwa bahati nzuri nikamjua ni mtu wa mziki. Nilitumia ustadi kuitengeneza nyimbo. Maana yangu ni kwamba iwe anthem ya Simba milele. Na ukiangalia ina kila sifa ya kuwa anthem ya Simba. Nyimbo inatoka leo. Na sasa hivi watu wanaweza wakaingia online wakaiangalia nyimbo, tayari imeshatoka on YouTube. On digital platforms itatoka siku zijazo, lakini YouTube tayari nyimbo watu wanaweza wakasikiliza. Na ukisikiliza utajua kama mimi ni loyal from now on. Thank you so much.
Okay, asante sana DJ, asante sana meza kuu, asante sana waandishi wa habari pamoja na wageni waalikwa. Sasa nadhani ni wakati mwafaka. Sasa hizi usiku jambo kubwa limefanyika. Walau maswali matatu kwa ndugu zangu waandishi wa habari yaulizwe hapa, kama ni kwa CEO, kama ni kwa Alikiba, lakini maswali yenye mlengo na hiki ambacho kimefanyika leo hapa. Tusitoke nje hapa, tusiende mbali. Maswali ambayo yanalenga hapa. Maswali matatu, baada ya hapo tutafunga event yetu fupi.
Chagua kazi.
Karibuni sana ndugu zangu waandishi wa habari.
Kazi za mademu ndo zinazopenda. Tako. Kazi za vitoto.
Mmeelewa sana, hamna maswali? Nasibu Mkomo.
Sawa. Swali langu kwanza kwa CEO Imani Kajula. Tumemwona kwamba Alikiba leo yuko hapa, lakini tumemsikia alichokiongea kwamba amekiri kwamba alikotoka ameteseka sana. Pengine wazo limetoka wapi kati yenu na Alikiba? Nani ambaye alimtamani zaidi mwenzie?
Asante sana. Sio ngoja tuchukue maswali yote matatu tuyajibu. Yes. Kama kuna Alikiba maswali matatu ya usiku, mambo yasiwe mengi. Mwingine ndugu yangu hapa.
Naitwa Lugano Israel.
Ndio Lugano.
Okay.
Naitwa Lugano Israel.
Ndio.
Nataka kufahamu
Kuhusiana na Alikiba,
Ndio.
Alikiba.
inavyosemekana kwamba ulikuwa upande mwingine, kwa maana upande wa pili. Umesema kwamba ulikuwa unaona wivu, kwa maana kuna sehemu ulikuwa upo na ulikuwa unaona wivu. Kama ulikuwa upande wa pili, mashabiki wa Simba waamini vipi kwamba sasa umekuwa mazima mazima kwa upande huo?
Swali lako halitofautiana sana na Nasibu. Ni humo humo. Nafikiri naweza likaa swali moja. Tumalizie swali la tatu na mwisho.
Swali langu kwa CEO.
Ndio.
Toa sauti, toa sauti.
Kumekuwa kuna dhana ya baadhi ya wanamuziki au watu mashuhuri kununuliwa katika hizi klabu na si kufanya mambo kwa mapenzi yao. Wanasimba wanaweza wakathibitishiwa vipi kwamba ujio wa mfalme ni wa hiari na si kama mengine ambayo huwa yanaendelea katika maeneo mengine kama ambavyo wao wamekuwa wakisema?
Asanteni sana. Maswali yalikuwa matatu. Hamisi tutauliza tena hata wakati mwingine. Usiku saa hizi mambo yasiwe mengi, watu wakapumzike. Sio hapo kuna maswali mawili, King Kiba kuna swali moja. Alafu kuna exclusive nyingine tutaiachia hapa. Karibu sana sio. Karibu sana.
Maswali mazuri sana. Moja ni kwamba Kiba na sisi nani alianza kumwambia mwenzake aje? Kwanza niseme tu kimsingi Kiba anajiita king na ni king kweli wa mziki Tanzania. Kwa kimantiki ni kwamba Simba mara zote itatamani kuwa na watu wenye thamani kubwa kama Ali, wenye mchango mkubwa kwenye sekta ya mziki kama Ali. Na niseme wazi, michezo na mziki ni kulwa na doto. Kwa hiyo hata hii essence ya watu wanaosema kwamba wanamziki kuwa kwenye vilabu, naamini vyote viwili ni burudani na lengo letu ni moja. Lakini jingine ambalo la msingi ambalo tuliona kwa Alikiba, Alikiba sio mtu ambaye ana maneno mengi sana.
Ali ni mtendaji zaidi. Kwa hiyo Ali ana fit sana kwenye profile ya Simba. Sisi kama club tunapenda tuwe ni club ya vitendo vingi sana na maneno machache. Simuoni Ali kama ni mnangaji sana.
Hana hiyo tabia.
Hana hiyo tabia na ni mtu ambaye anaamini.